Mimi naitwa Ndele MWASELELA, ni mdau wa maendeleo, lakini mimi ni mwekezaji eneo hili lenu la Mbalizi. Mimi ni mmiliki wa shule ya Paradise Mission, shule mpya kabisa. Lakini mimi ni mdau wa vyombo vya ulinzi na usalama sehemu zote. Hata juzi tulikuwa tunachangia kituo cha polisi huko Mbeya mjini, na mmeona tukiwa nitoa madirisha kwa RPC kwa ajili ya kumalizia nyumba za polisi za mkoa. Kwa nini mimi napenda kuwa mdau wa vyombo vya ulinzi na usalama? Mimi ni mwekezaji. Mimi siwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na usalama wa mali zangu. Kwa mimi kwanza usalama ni jambo muhimu ikifuatiwa na afya. Kwa hiyo vitu viwili ambavyo naviwinda duniani ni usalama pamoja na afya. Leo nimewekeza hapa Mbalizi. Watu wa kwanza ambao watanihakikishia kwamba shule yangu iko salama ni jeshi la polisi. Kwa hiyo ndio maana nikaona nianze mimi kwanza kukabidhi samani hizi ili afande wangu Debora uje na timu yako hapa tuanze kufaidi matunda ya jeshi la polisi. Lakini nawapongeza kwa sababu kituo hiki ni bora na mimi nimefurahi kuwa mwenyeji wa eneo ambalo kituo chetu cha kisasa. Mtakapoanza tena maujenzi ya mafensi hayo, bado mimi nipo, nitaendelea kusaidia jeshi la polisi. Kwa muhakikishe kwamba kwa kauli ya Rais Magufuli kwamba mali za sisi raia ambao tunawekeza ili baadaye tuweze kuzalisha vizuri, sisi tunakuwa salama. Kwa tunaamini jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri, na mimi nimeona, nimeanza kujenga shule yangu mpaka mwisho, hata nondo haijaibiwa. Kwa hiyo hiyo imenipa faraja sana mpaka tunaenda kuzindua, hata nondo, hata tofali moja halijaibiwa. Kwa hiyo mimi ni mdau kweli wa jeshi la polisi, na mimi naendelea kueleza na nawaambia wananchi, huwezi ukafanya biashara yoyote, huwezi ukawa tajiri bila kuwa na ulinzi. Haiwezekani siku moja. Leo hii kituo hiki kitakapoanza kufanya kazi, watu wa kwanza kufaidika ni Mbeya vijijini pamoja na Mbalizi kwa ujumla. Hizi nyumba zote zitabadilika. M-Pesa zitafanya kazi, maduka ya benki yatakuwa yapo hapa kwa ajili ya jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi kwanza mnayofanya, mnatuwezesha sisi tunatembea barabarani tunajidai huko na magari yetu, ni kwa sababu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi naendelea kwamba mimi nitaendelea kuwa mdau mpaka mwisho, na nyinyi endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi kama ambavyo mnafanya kwa sasa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, kwa sababu hii inaonyesha kwanza ni waadilifu, kwa sababu mngekuwa ni watu sio waadilifu, hizi mngechukua hela zenu, lakini hamna hela za kuchukua. Ni kwamba lazima wadau tuelewe kwamba jeshi la polisi halina fedha ambazo linachangisha. Jeshi la polisi kazi yake ni kulinda amani na usalama wa mali. Kwa hiyo lenyewe sio benki. Kwa hiyo tuendelee kulichangia vizuri. Hiyo ndio notion itoke kwenye vichwa vya Watanzania. Kwa sababu hawakusanyi hela, wao wanadili na maovu. Sasa maovu sio hela. Ndio vitu ambavyo nimeviona kwamba labda tuwaelimishe wenzetu. Woga sana kuchangia kwenye jeshi la polisi, lakini mimi nafikiri kwa sababu hawaelewi, ila mimi mwekezaji najua. Najua. Unajua usipoenda hospitali hutajua ugonjwa. Lakini sisi wawekezaji tunajua. Jambo la kwanza duniani, na siku zote nawaambiaga watu, kwa watu ambao wamefanikiwa kama mimi, jambo la kwanza ni ulinzi, la pili ni afya, mengine hayo ni burudani tu.
Asante sana Mr. Ndele MWASELELA. Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee pale ulipotoa. Ulipotoa leo, kesho uone maajabu katika biashara zako. Umetupenda. Wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam sana sana. Nilipokupigia simu, nikakwambia ndugu yangu usitutupe. Tumemaliza kujenga jengo la polisi lakini tumekuwa na shida ya furniture. Ulifika ofisini kwangu, nikakwambia ofisi zote hazijapata furniture. Nisaidie angalau hata ofisi ya OCD ipate furniture ambazo wageni wakifika waone kweli amefika ofisi ya OCD. Ulienda dukani ukachagua thamani zilizo zenye thamani kweli na ukalipa kwa ajili ya jeshi la polisi. Mimi ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana wewe na familia yako, wewe na ukoo wako, wewe mwenyewe na moyo wako. Mungu aendelee kukubariki. Na baada ya kupata furniture hizi ambazo zimekuwa zikituzubaisha kuingia, kwa sababu jengo mtaliona ni kubwa, bado halijapata thamani za kutosha kuingia. Wewe utakuwa ni mwanzo wa sisi kuingia katika jengo hili. Kwa sababu OCD angeingiaje akafika akasimama anatoa huduma amesimama. Lakini leo nitaingia, nitahudumia wananchi. Wewe meza hii itahudumia watu wengi, wanaolia, wanaocheka, wote watakaa kwenye meza hii na watapata majibu katika meza hii. Na sio kwamba atakao OCD Debora tu. Mimi nimefanya kazi nitaondoka, watakuja wengine watasema, sauti itasema kwamba kuna mtu alitengeneza meza hii yenye thamani namna hii. Kwa kweli Mungu akubariki. Jeshi la polisi kwa ujumla, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi Mbalizi, Mimi kwa niaba yao nasema asante, asante, asante sana. Popote utakapokuta askari polisi wana shida, usiwasahau, wasaidie. Tunasema usalama wetu kwanza, ndio mambo mengine afuate. Hatuwezi kupata mali kama ukiweka tu wanachukua, wanachukua, wanaua, wanafanya, huwezi ukaishi. Kwa hiyo usalama wetu kwanza kwa maendeleo yetu. Mungu akubariki kwa uzalendo ulionao. Asante sana, asante sana, asante sana.
Tumemaliza. Asante sana. Niendeleeni.